Kuwa na mwisho hapo katia akili kuwa nahitaji mafunzo, nikakubali mafunzo ya chekechea, ndipo nilipogundua mimi ni rapa wa kuogopea, nikawa hatari kuliko mlivyozoea, ila yote ni kwa ajili ya one man on the air. Sitamtaka jina mkafiri na ongopea, ila ikinibidi saa sita kuelezea ndogo moja player ila mbaya ukimdisi waga I don't care na roho ya ibilisi.
Pump it up, DJ.
B Brothers Kenya.
Sky Kings tuko bamba tubamba na Shofco, wekeni mikono juu, sheria ni wakae wakae wadogo, wasopenda macho juu. Sky Kings tuko bamba tubamba na Shofco, wekeni mikono juu, sheria ni wakae wakae wadogo, wasopenda macho juu.
Wanaomba vijana lisupateni hadi safi Mombasa ni jambo muhimu. Muone Madam Katerina jinsi anavyopendeza, ni mkubwa Shofco Mombasa.
Tunamfahamu.
Muone Madam Katerina jinsi anavyopendeza, ni mkubwa Shofco Mombasa.
Tunamfahamu. Sky Kings tuko bamba tubamba na Shofco,
Wekeni mikono juu, wakae wadogo, wasopenda macho juu.
sheria ni wakae Sky Kings tuko bamba tubamba na Shofco,
Wekeni mikono juu,
sheria ni wakae wakae wadogo,
wasopenda macho juu.
Sifa za Shofco Kenya nzima zimefika, wasiopenda wale kule wanatapika, kweli wanaelele Shofco ameimarisha alikuwa kijopanzi, sijui niseme nini, maana Shofco ina mingi miradi hata siamini. Asilimia 80 ya vijana wamepewa ajira Shofco kamili, vijana wakusanywa na kupewa mafundisho, wamama wakusanywa na kupewa burudisho, cha zaidi kabisa tena cha burudisho, chukua kuwa vyakula kwa
Wanaomba vijana kazi na biashara waweze kujiendeleza, hawajatutupa kule kimaendeleo, kweli Shofco wanaweza. Jamani, tazama jinsi shirika hili kweli linavyopendeza, na ili kuwashukuru na goma hili kwenu nimeelekeza. Okay, mwanzilishi sio mwingine bali Tegeni Botege, kupambana ni shirika limesimama kidete, na tutambua nini huyu bwana yuko kilele, na kabla sijatandika Shofco nikipiga kelele.
Sky Kings tuko bampa tu bampa na Shofco.
Wekeni mikono juu.
DJ, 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 DJ. Hii beat imekuchoma.
Kujeni wengi na kondoo na moto tika nataka yodo kama ni form hazina maplanda na Uganda sasa ni Rwanda naweza kurap na sijajipanga akimaindi watakuwa sanda.
Stinga in the building. Tuanze tu DJ. From Mombasa, Youth Voice Kisauni Talent Festival. I'm talking about the biggest show ever. This is Shofco Kisauni Talent Show. Oh yes.
Buda na date mahari, stinga nataka Ferrari, watoto wanataka ugali lakini for no bro unga kwa gari. Sister na date kusoma, brother na date kuchoma, mawazo wanipanga homa, kirudi kwa mango kabisa ni noma. Afu mtoto wangu anadai kula luku, sokoni mazeni na buku, niko kwa kesh kaka supu, naishi kurando nadhani mimi ni kuku, deni bado sijalipa, ni fomu pengine jajipa, manze umekuwa kaka papa, jiuliza vipi nitaishio sapa, maisha na kwanga bala, Kenya kutoka mpaka connection, bado nasaka chapa, doni yando sinipe confusion. Buda na jetu mahari, stinga nataka Ferrari, watoto wanataka ugali lakini for no bro ungo kwa gari. Sister na date kusoma, brother na date kuchoma, mawazo Presha kupanda nipige luku kitu ni do. Sona saka do. Nipeni mafomu. Oh yeah.
And this is not personal. This is purely professional. Government imekuwa na internal conflict. I've been trying to come for decades, but process ikawa ina hang. Sijui America wamehack, sijui mitambo za Kenya. Sahii wanadai replacement ya maidini 2,000. I've been talking to ancestors. That's why I'm here. And after me, its Messiah will follow. Hayati Rais Mwai Kibaki, the first president to introduce free education in Africa. He's been always asking me kama ipo elimu iliyobaki. Mzee Jomo Kenyatta amekuwa akinililia nikifika nimpe taarifa uhuru, but the problem I've come to find out is that tunakosa uhuru wa nchi. Tumebaki na Uhuru Kenyatta na Kenya iliyo na utata. Babu Oginga Odinga has been in shock, ni kama itamchapa stroke. Juu alisikia Baba Raila Odinga alidai kuwapea 6K wananchi na bado kura hawakumpea. Manze sijui ni nani alimpelekea huo mbea. And I'm done with your democracy. Juu mnabania mwananchi with no mercy. Dedan Kimathi has been wondering, eti kuna msee alikuwa na plan za kupanda bangi ndio ikuwe biashara italipia deni ya Kenya so that to be free. Akimagine vile walikuwa wakichoma hiyo kitu kabla ya waingie kwa ground kufightia freedom ya Kenya. Manze msee ako hapo juu asiwahi legalize hiyo kitu juu already wananchi wanakosa free space kwa mind zao. Wananchi wamekuwa hawalali just because ni under Muguka. Wengi wao wamechoka vile maisha yanaenda speed kushinda David Rudisha. Nilisikitishwa sana kwa wale waliomwamini mshawishi Mackenzie kwa kufunga hadi kufa ili kwenda kumwona mtukufu Mwenyezi. It's so painful. And those who believe that after election mambo yatakuwa sawa, hivi sasa rais amewafanya wanapagawa. Still the late Kibaki and Mekatilili wa Menza bado wanafurahishwa na vitendo wanavyovifanya. The great Honorable Kennedy Odede kwa mambo unayofanya.
Oh yes. Twenzetu mwanangu.
Wanaamini kuwa Odede, hapo ulipo moyo wako ni wa ujasiri na wenye nguvu za kipekee. Some organization like Shofco, they believe in you too. Ask Beatrice Gambo, ask Madam Adija, ask Madam Halima. Am I lying? No. All of you believe in me, right? And you believe in Shofco too? Yes. I'm out.
Amejibu haja ya moyo wangu, nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu Mungu amejibu haja ya moyo wangu. Nashangilia sababu
Adui za shona hapo. Kwani inakuwa ni watu wana sweat.